For you, not bad plans for you. So what does the devil does? He goes and downloads the plans of God against your life. Then he goes and sits down. Na anapangua. Kuna wazimu hapa town. Huyu wazimu ninaweza kukuonyesha mahali alipo saa hii. Kuna wazimu ako barabara ya Ark. Hii dual kuanzia Zion. Anakaanga hapo uwanja wa medical. Huyo wazimu unaweza ukajua yeye angekuwa nani. Hata kama wewe si nabii, you can know huyu mtu kweli waliharibu angekuwa nani. This man ni wazimu, but he has a good handwriting. Na kazi yake anaandikanga tu maneno. Na sijui chokaa anapatanga wapi. I am trying to do this research, Deacon. Sijapata mahali nataka nijue ananunuanga chokaa ama this man ameandika kwa hii pavement yote maneno ingine kwa ingine. You can know huyu ni mwalimu, ni lecturer waliharibu. Very clean handwriting. Na ni wazimu. Akukileo mara balisoli wazimu ta. Kama kwa nini andika akileo ifanana na mwana. English pure. You can know huyu mtu nyota yake ilikuwa nyota ya aina gani. This could be a professor. Lakini ndio hiyo iko kwa street. Nataka leo ukipita, enda tu upite uone maandishi yameandikwa pahali tu hiyo roundabout ya kiwanja ndege. Laini iko hivyo. Kwenda mpaka chini. The man knows how to write. Mwenye anapenda kuandika ni nani? Si ni teaching profession? Ama ni nani anapenda kuandika? Eh? Mpendwa, usicheze na shetani. Usicheze na shetani. Ukitoka tu hapa, enda. Enda tu. Utaona hiyo maneno ameandika. Ameandika maneno kuanzia chini mpaka juu. Hii ni akili nzuri ambayo shetani aliharibu. This is a productive mind that the devil destroyed. And nobody was there to save this mind. Na maneno yenye anaandika hawezi kukosea. Ameunganisha, ni wewe utumie akili kuistopisha ujue hili linamaanisha na nakuhamia hapa. Na ni correct. But ni wazimu. Ambia jirani, usicheze na shetani. Again. Shetani asimaste njia zako. Ni mharibifu. Maandiko yanasema kwamba shetani alikuja kuchinja, kuua na kuharibu. That is the work the devil came to do. To steal, to destroy, and to kill. The devil has destroyed a good mind of that man. He has stolen his destiny. He now sleeps on the street. Kuna wakati mwingine kulikuwa na wazimu hapa Kanduyi, wakaniambia huyu mtu alikuwa namba 1 kuanzia primary mpaka form 4. Alikuwa anapata Vocabulary peke yake. Mwaona wazungu wanaongea vocabulary. Pure English na amemaster, anaongea maneno mazito ya Kiingereza. Newele muti mamu kuo. Hakuna kitu nashika. Endelea tuone Deacon. I want to release you katika jina la Yesu.
Giza na mwanga kwako sawasawa.
Giza na mwanga kwa Mungu is the same. Ask your neighbor, why are you struggling? Usiye jirani yako, kwa nini unaumia? Those who are following me, mbona unasikia maandiko haya? Kwa nini unaumia? Shetani aliiba kalenda ya Mungu, aliiba program yako na akakupa yako. Alichukua memory ya Mungu na akainstall yake. Ndio kwa sababu hata wakisema omba haujui kuomba. Wakisema tubu haujui kutubu. Wakisema abudu Mungu, yaani unapiga tu makofi hivi. Wataomba saa ngapi tuende? Hivi. Huko appointment zingine. Hadi haujui kwamba unaabudu Mungu wako, ati mpaka ukwambie piga makofi. Ati nikisema Bwana asifiwe, ati mpaka niseme sema amen ya uzima. Yaani mtu anaongea amen ya mochari. Yaani ni kana kwamba next minute is going to the morgue. Hajui. The devil has mastered our worship. The devil has mastered your steps. Vijana, shetani ameiba hatima zenu. Anasema uwe rude. Wakati unakuwa rude, hatima yako inaibwa. Mwalimu mwenye angekusaidia anaacha kukusaidia, hatima yako inaibwa. Bwana asifiwe kijana. Unaitwa nani? Brian nani? Mulongo. Wazazi wako wako hapa? Unasoma? Unasoma? Hebu simama tu. Una miaka ngapi? 18 na hausomi. Mtu anaweza kuja kuja kuja. Kuja tuone. Wewe ni my friend. Shetani vile anaiba hatima. Shetani vile anaiba hatima. Niangalie huyu kijana vile anafanana. Ujue shetani ameiba hatima. Ako 18 years. Ulisoma mpaka wapi baba? Ulifika grade 8? Shetani aliiba. Aliiba memory ya Mungu na akaweka memory ya huyu mtu. Angalia sasa memory yenye huyu kijana. Memory ya Mungu ilifanya nini? Iliibwa. Akainstall. Unaona vile shetani ni mwizi. He came to steal, to destroy. Unaweza ukasoma nini je huyu kijana? Unaweza ukasoma nini je huyu kijana? Kijana, ulipokuwa class 5, ulikuwa unatamani kuwa nani? Can you give me a mic? Chap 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 chap. Chap chap. Ulitamani uwe nani?
Nilipofika grade 5,
Hata wacha grade 5. Ulipokuwa kijana mdogo, ulikuwa tunatamani kwamba maisha yangu nataka niwe nani?
maisha yangu nilikuwa nataka niwe,
Kwa sauti tu. Ulitaka kuwa nani?
maisha yangu nilikuwa nataka niwe engineer.
Ulitaka kuwa engineer. Simama tu straight. Ulitaka kuwa nani?
Engineer.
Engineer. Ulitaka kuwa engineer.
Niambie, engineer alitaka kuwa nani? Nataka mnisikilize na mnifuate kabisa. Nataka nikusaidie huko hapa. What this boy is speaking is the truth. Ukimwona tu kichwa yake ako sharp, lakini kuna madhabahu behind. Angalia hiyo madhabahu. Hii ndio madhabahu. Shetani, usicheze na shetani, usikemee shetani kama haumjui. Huyu kijana angekuwa engineer, but alimalizia masomo darasa la 8. But you can see the kingdom is inside. Have you seen the kingdom? T-shirt plain ni pesa ngapi? T-shirt plain ni pesa ngapi? 200 to. Sasa nataka kijana kwenda kununulia t-shirt saa hii mzuri. Nani anajua kuendesha pikipiki haraka? Because sasa wewe nikimhudumia na hapo kwa madhabahu ya giza. Do you know this is a cult? This is the head of cult. This is the head of cult. Reggae is a cult. Do you know that? Reggae is a cult. Anajidai ati pia yeye ni mtoto wa Mungu. Anaitanga nani? Huyu mtu. Jina lake huyu mtu ni mtoto mwanzilishi wa reggae, ni mtoto ambaye ni wa concubine wa Daudi. Na kwa sababu Daudi Mungu anampenda, akazaa mtu alipozaliwa bado ni kisirani. Na anajulikana hadi katika ukanti wake ana agents kama wote dunia nzima. Reggae. Kama kuna mahali reggae watu wanachezanga. Mwalimu, do you know that? Mwanzilishi wa reggae, do you know the father? Mizizi yake ni uzao wa Daudi. Selassie. Selassie ni damu ya nani? Ya Daudi. Na shetani akapendua. Sasa nataka nani anaweza kuniletea t-shirt clean? Baba sitaki kuvaa hii t-shirt. Sawa? Na nataka Mungu akipenda. Wazazi wako wako wapi? Wako Webuye. Umeshirika hapa muda gani? Miezi 6 inaisha. Nani akakuleta hapa? Unafanya kazi kwa William. Sasa nataka tukusaidie utrain kitu so that engineer yako usipoteze. Unakubali? Unakubali? Mtu aenda anunulie t-shirt mzuri. Ukijana hata akiwa kwa engineer, ona sasa, ayasikiliza uone. Sasa anamfanya anaenda kufanya kazi kwa engineer. Sikiliza sasa ndio ujue Roho anafanya kazi hapa. Yeye mwenyewe alitamani kuwa engineer. Sasa ni mfanyakazi wa engineer. Wakati yeye mwenyewe angekuwa engineer. Sasa sijui kama mtu ananipata. Mnanipata? Kabla sijasahau, mtu aenda niletee t-shirt. Nani anaweza kwenda speed? Nataka huyu kijana tutakusaidia. Nani baba ita kwenye cho kuletea t-shirt plain. So mbona kuliko wewe? Wako nga afwana. Ndio ndio t-shirt nakupa ni pesa ngapi? Wamesema 250, just a plain t-shirt. Sawa sawa? Hii ni 300. Transport yako ni ngapi? Kwa sababu mimi nimekutoa kanisani. Sasa nakuongezea 100. Hii ni 400. Ndio niletee t-shirt clean. So this boy, shetani aliiba uinjinia na akainstall awe mtumwa wa injinia.
Barabara, anasema barabara ni kubwa. Yaani anataka agongwe, uinjinia uende haraka. Haleluya. Sijui kama unapata injili ya leo. Unapata injili ya leo? Na unapata pia mzazi anaenda kununulia mtoto wake t-shirt sampuli hii. Niachilie tu, achilia tu tuone. Look here. Hii sign unajua ni ya nini? Angalia hii sign iko hapa. Nani anajua hiyo sign maana yake? Beba mkono kama unajua maana hii sign. Hii sign hii. Beba mkono kama unajua hii sign. Beba mkono kama unajua hii sign. Hamjui. Hamjui. Nani anajua hii sign ya hii sign ya hapa? Hapa hivi. Hii tu peke yake. So kuna watu karibu wangapi kwa huyu kijana? Kuna watu huyu ni mtu kivyake. Hii chains ni madhabahu kivyake. Hii pia ni ufalme kivyake. Alafu angalia hii. Hii ni ufalme kivyake. Unaona hii kidole? Hii ni ngumi. Hii ni madhabahu, hii ni madhabahu, hii ni madhabahu. Alafu hii yenyewe ni madhabahu. Madhabahu ni kana kwamba as this boy is handsome, he can become a wife. Yaani shetani anamwambia you are so beautiful. It was just a mistake for you to be created as a man. Unaweza tu kuwa, yaani you are beautiful. Hii peke yake, hii maua, mwanaume mwenzako anaweza kumuoa. Si kama mnanipata? Natawala huyu kijana ako na madhabahu nne bila amesimama hivi. So the devil has already mastered his life regardless he's in the church. Shetani already amemaster maisha yake. So kazi yake anaweza kuja tu hapo, bora aimbe, aimbe na anarudi tu nyumbani. Lakini anarudi na madhabahu ya. Sasa hii leo tunaiacha hapa hii t-shirt. Nakubali baba. Mimi nakupenda. Sawa? Nakupenda. We are just tunakutumia tu kuponya wengine. So we cancel this altar. Katika jina la Yesu. 3/4 ya vijana wanaovaa t-shirt sampuli hii hawasomi. Hawasomi. 3/4 ya vijana wenye wanavaa t-shirt sampuli hii wana kiburi. Hawezi akanyenyekea akamfikisha kwa engineer. Anaona kama anajua. 3/4 ya vijana kama hawa, si kwa ubaya. Na hizi marines wanapenda tu raha. Hii side inasimamia raha. Hii side inasimamia nini? Inasimamia raha. Mtu alikuwa anasema mablingi mablingi. So Daudi anasema Mungu unajua kutoka kwangu na kuingia kwangu. Leo unapopiga magoti, nataka upangue mipango, unyang'anye shetani kalenda ambayo amezoea nayo maisha yako. So kijana kama hawezi kuja Revival Prophetic Living Ministry na nimruhusu akae na madhabahu kama haya hapa.
Ongea. Kijana kwa kijana, LGBTQ. LGBTQ ndio hii. Ndio hiyo kama hujui. So shetani alijua end ya huyu kijana from the beginning. Akamnyang'anya uinjinia. Sasa ameandikwa kwa engineer. Kuwa kama mchungaji. When himself aliinstall, yani alitoa engineer hapa akakanyaga na akampatia rege. That is your life. Leo navunjia mtu madhabahu ambaye iliiba hatima yake, iliiba hatima ya familia yake. Tunaibomoa, tunaicancel katika jina la Yesu Kristo. You are a student. Before you start your Form 4, before you do a KCPE, you must know your career. You must know your talent. You must know where you belong. Huwezi fanya mtihani ndio uanze kustruggle. When you struggle, jua memory yako imefanya nini? Imeibwa. So kijana wetu anapokaa chini, ninamwombea Mungu. Piga tu magoti. Kijana, piga magoti. Angalia kwa madhabahu. Angalia, amehakikisha hapo mbele na nyuma. Look at that. Angalia vile marefu. He knows the end from the beginning. Hadi anajua penye anaenda na penye anatoka. Ameshika mbele hadi mbele, ameangalia asipate uinjinia, na nyuma pia amehakikisha anachunga. Hakikisha. Unasema wazazi wako wako wapi? Wako Webuye. Ulitaka kuwa engineer, si ndio? Ulipokuwa class 4, ulikuwa unachora nini? Ulikuwa unachora manyumba? Choraka hapa nyumba tuone. Patia kwa plain paper. Alikuwa anachora manyumba. Architecture engineer. Ulikuwa unachora. Patia karatasi achore tuone. Nataka kumrejeshea nyota yake. Kuja uchore kwanza ndio piga magoti. Kaa hapo. Mwenye ako na koti anisaidie. Koti yenye naweza kutoa hii t-shirt na kuvalisha kabla t-shirt haijaletwa. Chorako nyumba yenye ulikuwa unachora ukiwa class 4. I want to restore your memory back katika jina la Yesu. Toa hiyo t-shirt. Nataka nyota yako irejee. Hautafanya hiyo kazi miaka yako yote katika jina la Yesu. Hii tunaichoma katika jina la Yesu. Wewe ulikuwa mtu mkubwa sana. You are a big person. The devil is a liar. Chora ulipokuwa unachora class 4, nimeona unachora nyumba. Can you draw it? Nataka memory yako irejee leo katika jina la Yesu. Haijalishi wazazi hawana, lakini maisha yako utamaliza ukiwa vizuri. The devil is a liar. Shetani aliiba kalenda ya maisha yangu.
Mtumwa mfanyakazi tu katika jina la Yesu. Wakati umepiga magoti, ambia Bwana, nimekuja. Ambia Yesu, nimekuja. Tamaa ilifanya nikafanya uamuzi mbaya, nimekuja. Shida zilifanya nikafanya uamuzi mbaya, kumbe kulikuwa shetani anaiba hatima yangu. Sikupokea mafunzo, sikupokea maonyo, nikatoka. Today, restore my life, restore my memory. Katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu ukiwa juu mbinguni, ninapomwombea huyu kijana ambaye ulimuonyesha, ulimtoa awe mfano, e Mungu wangu, umenipaka mafuta kutangaza mwaka wa Bwana, umenipaka mafuta, umeniteua kufungua waliofungwa kupitia kwa maombi haya. My Father, my God, ninaachilia mtakatifu ufufio, ninaachilia urejesho, ninaachilia urejesho, ninaachilia urejesho. Nyota zilizoibwa, nyota zilizoibwa, tabia zilizoibwa, destiny zilizoibwa. Ninabomoa uchawi, ninachoma uchawi, ninachoma uchawi kwa jina la Yesu. Nachoma uchawi, nachoma uchawi, naitisha moto, moto ulioshuka siku za Eliya nabii, siku za Eliya nabii, siku za Eliya nabii. Naitisha huo moto, nateketeza uchawi, nateketeza waganga waliolipwa kuharibu maisha ya watu wako, waliolipwa, walionunuliwa wakaleta uharibifu. Leo kwa jina la Yesu ninabomoa, ninachoma, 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 ninachoma katika jina la Yesu Kristo. Father, oh my Father, Shetani wewe ni muongo, Shetani wewe ni muongo, Shetani wewe ni muongo. Hautaiba nyota, nyota za watoto wetu, nyota za watoto wetu hautaiba, hautaiba, hautaiba tena. Tumekutambua, tumekutambua, tunakukataa, tunafunga milango ulioingilia katika jina la Yesu Kristo. Wewe shetani na ujanja wako, ninakukamata, ninakushika mahali ulipo, ninakuchoma, ninakuchoma, ninakuchoma katika jina la Yesu Kristo. T-shirt za watu, shetani aliyeingia kwa kupitia kwa nguo, aliingia kwa kupitia kwa nguo, aliingia kwa kupitia kwa mavazi, aliingia kupitia kwa soda, aliingia kwa kupitia kwa chipsi, aliingia kwa kupitia kwa pesa, akaiba hiyo nyota, akaiba hiyo nyota, akaiba hiyo nyota. Leo ninamchoma, leo ninamchoma, leo namchoma, leo namchoma katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Baba asante, Baba asante. Shetani hauna nafasi, Hauna nafasi. Hauna nafasi. Roho wa Mungu ako juu yangu kutangaza mwaka wa Bwana, kutangaza maisha mapya, kutangaza urejesho, kutangaza kibali, kutangaza afya nzuri. Mlango ambao shetani aliingilia, ninamrudisha leo, ninamrudisha penye ametoka, ninamrudisha penye ametoka katika jina la Yesu Kristo. Simama katika jina la Yesu. Wewe utabaki hapa na mimi. Amuka, amuka tu baba. Just stand in the name of Jesus. Simama tu katika jina la Yesu. Hii ndio ilikuwa maisha yake, lakini leo yeye ni mtumwa mahali. Kwa hivyo nakurejeshea hii, uende uweke mahali pazuri, uende uweke mahali pazuri sana. Siku ambacho Mungu atakuwa amerejesha, utaambia Mungu asante, utakuwa unashuhudia wenye watakuweko. Alafu hii t-shirt tunaiacha hapa, hii tumeimaliza, haina nguvu. Nataka uiambie ninakuacha, sina uhusiano na wewe, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iniweke huru leo. Kuanzia sasa naishi nikielekea katika hatima yangu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kisha hii t-shirt alafu kuja kanisani. Ubarikiwe sana. Enda ubadilisha alafu kuja. Hii mtanichomea. Asha, hii mtanichomea katika jina la Yesu. Uko na ring katika mwili wako na hujui na assignment gani? Uko na ring kwa mwili yako, uko na kitu umejifunga kwa mwili yako. Ngoja kwanza, ngoja kwanza Dismas. Kuna kitu umevaa na hujui kinasema nini? Nataka uniletee saa hii. Uko na kitu unavaanga tu na hujui kinasema nini? Niko navunja madhabahu. Niko navunja madhabahu. Kuna kitu alikupea umejifunga katika kiuno chako na haujui kinasema nini. Tafuta space, ukifungua uileta hapa nikufungulie maisha yako. Kwa sababu naziona kwa wamama. Umeishi maisha ambayo sio yako. That is not your life. That is not your life. This is the hour of deliverance. I will restore your life. Niko nafungua watu. Kama unajua una kitu ambacho haujui kinasema nini, nataka uniletee. Ulinunua tu kwa sababu ulinunua. Au kujua it was an entry point. Oh, asante. Hii ati ni sign ya pesa kutoka. Sasa haitatoka tena, ikae ndani. Bwana asifiwe. Ati pesa itoke yote sasa. Sasa ikitoka yote mimi natembeaje? Haiwezi toka yote. Haleluya. Kama umeniona inua mkono. Sema Bwana Yesu, nimetambua ujanja wa shetani. Ninamnyang'anya memory yangu. Ninamnyang'anya mipango za Mungu juu ya maisha yangu. Katika jina la Yesu natangaza, hautaendelea kunicheka, hautaendelea kunikandamiza katika jina la Yesu. Receive it now in Jesus name. Pokea mahali ulipo katika jina la Yesu. Piga Bwana shangwe na vigelegele. Piga Bwana shangwe na vigelegele. Tunaweza keti katika jina la Yesu. Ataingia kupitia kwa Soda. Wakati unakunywa hiyo soda, na anaiba nyota yako kwa kupitia kwa usharati. Ataingia kwa kupitia kwa chips na anaiba ndoa yako. Shetani alipitia katika disco. Shetani alipitia katika umaskini. Joseph aliteswa, lakini alisimama imara mpaka akafikia hatima yake. Akaambia mke wa Potifa kwamba siwezi kukuguza, kwa sababu angemguza hangekuwa waziri mkuu. That is the devil. That is the devil. Shetani aliiba tu macho yako dakika kidogo, ukatamani, akaiba memory ya uzima, akaweka memory ya mauti. Akaweka memory ya mauti. Unapotafakari, I'm going to pray for people at 12, exactly 12. Tunataka kurejesha memory original. Original memory. Mtu anaiba barua yako na anaipendua, anakupatia ingine. Kuna watu wanaretire, wanakuja kwa ofisi, ameretire kama principal na yeye ni mwalimu tu. Mtu alikalia barua yake. Mtu anaretire, alipandishwa awe manager, lakini shetani alikalia. We are going to restore it now. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Barua yake ilikuja saini kwamba amepandishwa mshahara, lakini kwa sababu ya bosi katili anatoa hiyo barua wakati anaretire. Kwa hivyo haikuwa implemented. That is how the devil can torment you. Shetani anakukandamiza namna hiyo. Tunatumikia Mungu ambaye anakufunza njia ya kupata faida, sio hasara. God we serve, si Mungu anayekuongoza upate hasara, ni Mungu anayekuongoza upate faida. Isaya 48:15, 18. The book of the prophet Isaiah 48, 15 to 18. We serve God who teaches you to make profit, not loss. Loss is not the language of God. Leo wewe ni masikini, usifanye dhambi kwa sababu ya umasikini. Usiruhusu mtu achukue take advantage of you kwa sababu ni masikini. Vumilia, iko siku utafaulu. Josefu alikuwa mwaminifu, Yusufu alikuwa mwaminifu. Na akaambia mwanamke, siwezi kukuguza kwa sababu naona niliota. This is what Joseph said. Niliota. Niliota. Niliota the moon. Niliota the sun. Yeah. The sun, the moon, and the stars worshiping me. Yusufu aliona maono yake akiwa mtoto.
Akaona jua likimwinamia, mwezi ukimwinamia, nyota zikimwinamia. Regardless alikuwa katika prison, lakini alijua mimi si wa prison. He remained faithful. Tell your neighbor, usiruhusu shida uuze hatima yako. Ndugu mkubwa wa Yakobo aliuza hatima yake kwa chapati na ndengu. Chapati na ndengu. Ati njaa inanikula. Sasa njaa ikinikula na ukubwa inanisaidia. Nipe tu na mimi nakupea. Na hivyo ndio baadhi yetu, 90% ya watu wanafanya uamuzi mbaya kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya njaa. Ndugu wa Yakobo anaitwa nani? Anaitwa nani? Ndengu na chapati ya kwenda kwa choo baada ya masaa kadhaa. Jamaa akapoteza his birthright. He lost it. His birthright kwa sababu ya njaa. Joseph remained faithful. He said, I cannot touch you. I cannot touch you. Because he knew his destiny. Watoto wengi wanakufa, vijana wanakufa kutoka university kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya njaa. Unapata bodaboda amedanganya mtoto wa university, anampea mimba. Unashangaa, what is this? Ati kwa sababu ya nini? Ati nguo za nini? Za wasichana. 50 shillings. Teseka tu. Simama imara. Be faithful, suffer. The future is bright. Ninahisi kuna watu wanajuta. Nahisi people are crying inside their hearts. So, wacha tuone Isaya anasema nini katika Isaya. So huyu kijana shetani aliiba maisha yake tu hivi.
Isaya 44, 48, 15, 15. Mimi naam, mimi nimenena,
God is speaking.
na
Yes, God is speaking.
nimemwita, nimemleta, naye atafanikisha njia yake.
God has called me as I'm calling you to amend your ways.
Nikaribieni, sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri,
As your servant, sio endelea kwa siri, maneno haya nawaambia hadharani mchana mchana. Kuna watu, kuna nyota kubwa ziliibwa katika boma zao na maisha yao.
tangu yalipokuwapo mimi nipo.
Ehe.
Sasa Bwana Mungu amenituma na Roho yake.
Yes. Bwana amenituma na roho yake,
Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli,
mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi,
asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida,
nikufundishaye. Sikiliza vizuri. This is God talking. Huyu ni Mungu anaongea, si mwanadamu. Akufundishaye upate nini?
nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Nikuongozaye kwa njia ipasayo kuifuata.
Laiti ungalisikiliza amri Alikuwa kama mto wa maji, na haki yake.
Rudia tena, rudia tena hapo nyuma, rudia tena hapo nyuma 17. Rudia tu 17 kwanza.
Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli, asema hivi: Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida,
Asema hivi, nikufundishaye ili upate faida,
ili nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
nikuongozaye. And God is calling you that surrender your life so that he can lead you. What he requires from you is just submission and obedience. Submission and obedience. Submission and obedience. Ndio Mungu anataka tu akushike mkono na akuongoze. Shetani alijaribu kuzima nyota ya Yusufu, lakini hata ndani ya prison wanaona tu he's the best. Wanampeleka wapi? He's the best. Wanafanya nini? He's just the best. Kwa sababu gani? Aliona ndoto, jua linamwabudu. Aliona ndoto, mwezi unamwabudu. Aliona ndoto, aliona nini? Nyota zinamwabudu. Do you know what that means? It means jua kumwabudu ilimaanisha kutoka katika uzao wake kutatoka mtawala dunia nzima. Hivyo ndio maono ilikuwa inamaanisha. Na ndio Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu. It's the same lineage. Hallelujah. Hallelujah. Mungu anataka kushike mkono. Kila anataka ni wewe ushuke na utii only, ili upate nini? Faida. Baadhi yetu kwa sababu ya kiburi tumepoteza. Baadhi yetu kwa sababu ya kusitasita tumepoteza. Kwa sababu ya kusitasita tumepoteza. Wewe angalia maisha ya Yusufu. Angalia maisha ya Yusufu vile ilikuwa. Alafu angalia vile alimaliza. Alimalizaje? Alimalizaje? So shida sio sababu ya wewe kumwacha Mungu. Njaa sio sababu ya wewe kuuza hatima yako. Usiuze birthright kwa sababu ya njaa. Atikukula tu chips na soda na wewe unajipatiana. Na shetani anaiba maisha yako. No. No. Yaani hiyo story ati Esau akasema nini? Nipe tu. Nipe tu nikule. Hadi amefanya nini? Mistake. Yakobo akatambua amepata kila alikuwa anatafuta. Akaanza kumfuata arejeshewe, but it was late. Mtu aseme it was late. Hatima ilikuwa imeenda kwa sababu ya ndengu na chapo. Ndengu, mwalimu nitafutie hapo mahali pia, mahali pa ndengu na chapo, ili watu wajue kwamba tumbo inaweza kufanya ukalia. Lakini before you finish, maliza hiyo Isaya kwanza, alafu utafute hiyo kitabu.
Waluhya hapa nyama. Enyama. Mundu alabona se enyama na kamelu kekha busa.
Laiti ungesikiliza amri zangu,
Laiti ungesikiliza amri zangu,
ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji,
ndipo amani yako ingelikuwa kama mto wa bahari.
mto wa maji,
Mto wa maji. Yeah, it's the same. Peace. Today I'm preaching to the people, when I look at their face, they don't have peace. I can just see them.
na haki yako.
Bitterness, frustration, bitterness, frustration, betrayal. Ninapoangalia tu wamama naona tu nyuso ya kusalitiwa. Huyu mtu alinisaliti. Huyu mtu alinidanganya. Naona tu katika nyuso zao. He betrayed me. Sikiliza Bwana. Mungu atakurejeshea hatima ya maisha yako. Bwana atakurejeshea hatima ya maisha yako katika jina la Yesu. We serve God who teaches you to make what? Profit. Mtu aseme niko hapa kupata faida, siyo hasara. Sitaketi hapa na nitoke na hasara. Sema kwa sauti, iko siku nitachukua hii mic na kutangaza faida. Somebody shout amen. Unajua unaweza tuende kanisani tu desturi kuimba na kusoma sala na kwenda nyumbani. Hapana. Again. Again. And our mission is to take over. Hallelujah. Asante Pauli. Our mission is to do what? To take over. A mission is to do what, Enenga? Amen. Bwana asifiwe. Papa ino kambolele sijui yakholanga chisabu mala asomia na karitaya bamulanga khusomia bandu oyusiana. Papa ino bakhosoma. You people, you joke. Shetani ni mwizi bwana. Yaani huyu mzee anaitwa Mukota anaritaya, yeye si mwalimu, lakini sasa wanamtafuta kama mwalimu kwa sababu hesabu anashinda mwalimu. Papa balini sayulwa lakini uchanga no practice awai. Eh?
Practice khalala kiba talent.
Kibabi talent.
Talent. Yes.
Nasikia tu jina lenyewe uone. Aliritaya, yeye si mwalimu. Baada ya kuritaya sasa wanamuita yeye kama mwalimu. Yaani nyota yake angekuwa nani? Mwalimu. Na angekuwa mwalimu wa nini? Wa hesabu. Lakini shetani akaiba hiyo nyota akampeleka kwa Wahindi Nairobi huko. Mtu aseme katika jina la Yesu, kama umeniroga, Mungu wangu akikuona leo, lazima unifungue na uniachilie katika jina la Yesu. Kaa chini wa Mkota.
Amelewa kabisa, kizungu yenye anaongea. Nani amepata tu mlevi kama amelewa kabisa, kizungu yenye anaongea? Kweli huyu anastahili kuwa mlevi kweli? Inakuonyesha regardless ya ulevi, huyu mtu angekuwa mkubwa. Na alisa meso sanyala kuloma lusungu ta. Lakini na mela aloma sa lusungu kwame ni anywele mpaka munju. The devil is alive. The devil is alive. So huyu wa Mkota, he could be a professional teacher. Tena amethibitisha. Lakini shetani akamdivert, akampeleka akafanya tu kazi kwa. Kumbe ulikuwa unafanya kazi gani baba? I am helping people here. Watu wanafikiri kwa mchezo hapa. Hatuko kwa mchezo. Kamu ila wae. Leta mic. Polisi baba, sasa tena unafanyaje baba?
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Niliingia kwa kampuni inaitwa General Plastics.
Lola.
General Plastics ndio kampuni inayotengeneza karibu vifaa yote ya plastiki.
Ani plastic. Neno plastic yenyewe amekutoa kwa original. Kwa sababu mtu wa heshima kama mimi siwezi kununua kwa kitu kwa plastic. Ani shetani anahakikisha akuti byalukele hata sakwila kukumona sana bichuma ta. Anakupeleka kwa plastic inachomeka na ina melt. Haleluya. Kama unanisikia vizuri, punga mkono. Sema Yesu, unikumbuke. Unikumbuke. Sifai, lakini kwa hili unikumbuke. Restore my memory. Restore my memory. Ati alienda kufanya kazi ya nini? Ya plastic. Hata nikamwira kubichuma. Huyu kalasi papa. Lakini akimaliza wanatafuta yeye. Hata watafuti walimu, wanatafuta yeye. Atikuja utusaidie hapa hawa watoto. Ba Moses kwa ulira. The devil came to do what? To steal, to destroy, and to kill. He's not a joker. Soma tuone katika jina la Yesu. Nataka kumaliza. Tuingie kwa operation rejesha.
Haki. Ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi.
Leo ukisikiliza hili neno na ukiwa katika kanisa hili leo, ufanye uamuzi kwamba hautatoka hiyo kiti bila ushuhuda. Onjeni muone Yesu yu mwema, onjeni, onjeni muone Yesu yu mwema. Huyu Yesu ni mwema. Hadi shetani anakupofusha macho na anakupa kitu ambacho si chako na anachukua chako. Kuna watu leo wanateseka kwa sababu certificate zao zilibadilishwa. Kuna watu leo wanateseka kwa sababu shetani alitumia walimu wakaiba marks yao, akakosa kwenda kusomea career yake. Shetani alitumia tu mwalimu akakuchukia tu. Insha ungepata 40 akakupea 15. Akakata marks ya English. Wa Kiswahili pia the same. Haya, kisirani hiyo ikafuata mpaka invigilator huko hizo siku.
Mwalimu anaenda kumaka, amepigwa, amegombana usiku, akiangalia karatasi hivi amechoka, anaweka marks yoyote. Wewe ukapoteza career yako. Wakati mwingine naletea watoto kwa ofisi hapa, baba, huyu mtoto siamini marks kama ni yake. Na kweli ni ukweli, si yake. Sio shetani anaandaa njia tu ya kupata visirani. Mpaka unajikuta katika mateso. Katika mateso. Hii madhabahu inaitwa revival. Hii inaitwa revival. Tutafukua, tutalima, tutatafuta komeko ya kiroho, tutachimbua mpaka tukutoe. It's called revival. Prophetic. Kilichotabiriwa kwako lazima kitatimia. Kuna watu wako na historia, nikiwasimamisha hautaamini. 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 Basi tusomee tuone mwalimu.
Na haki yako kama mawimbi ya bahari.
Basi nisomee mambo ya ndengu na chapati. Nisomee ndengu na chapati. Na wewe ni msichana huko hapo, toa chapati uweka chips. Hapo ndio ulipotezea birthright yako. Kakijana kalikukoroga tu, kakakukoroga, kakakukoroga. Ukakula chips, ukakunywa Fanta kubwa. Mambo sha. Birthright ikafanya nini? Kaenda.
Mwanzo 25:29.
Mwanzo 25:29.
29. Yakobo akapika chakula cha ndengu.
Yakobo akapika chakula cha ndengu.
Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana.
Esau akakuja ametoka nyikani amechoka. Leo umekuja kwa Mungu umechoka mpaka unataka kwenda kwa waganga.
Esau akamwambia Yakobo,
Esau kamubola Yakobo,
tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile,
mbelesie kumunyukura mrekula ikuli moroiko kuno.
kwa kuwa nazimia mimi.
Esenjala injira.
Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu.
Wakamuita Edomu.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Lakini Yakobo akalora kakholwandaye kama vi. Yakobo ene kakholwandaye kama vipa. Wandaye soma. Haleluya. Nataka hii Biblia inaposomwa, piga picha ya maisha yako nyuma, kwa sababu wengine tulifanya tu mistake kwa sababu ya kukula kula. Tamaa tu ya kushiba. Wacha msadisco. Esene ndi mulamu abundu akhupia sibi. Kecha sa khubela disco. Nakhayila khu my brother akhupia sibi. Yeah. Bukhino papa naloba khucha. Sasa amevuruga my brother mpaka hata nashindwa. Nikhalangile ewe mbona mundu nomureba khukweli. Soma basa khubukhino. Tunaenda kuingia kwa mao? Haya, mwalimu anza tena, wakapiga. Unaona ndengu kama imekuwa nyekundu. Imeweka roho kama nini? Ikakuwa nyekundu. Jamaa akasema hii hainipiti. Hii haiwezi pita. Na mjamaa anamwekea mtego. I want you to denounce your birthright.
Mlango kuna mtu anataka urudie tena huku nyuma.
Yakobo
Genesis 25 29.
Genesis 25:29.
Yes.
Mwanzo 25:29.
Hapana, endaga tu mahali na unakula chakula haujui imefanyiwa maagano gani. Utakula chakula cha kutega mtego, hautajitoa ndani. Sasa ndengu na chapati.
Yakobo akapika chakula cha ndengu.
Ehe.
Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana.
Amechoka, alisema alwile.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi.
Ehe.
Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu, maana yake ni mwekundu.
Ehe. Maana yake ni mwekundu.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Ehe.
Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Esau akasema enjala yakhaile ebukulu. This is serious.
Yakobo akamwambia,
Ehe.
uniapie kwanza.
Na utaapa, hauongei tu, utaapa. Ehe.
Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Akamwapia, akamuuzia Yakobo
Haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
ya mzaliwa wa kwanza.
Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha ndengu, naye akala akanywa.
Ai. Chapati zile za chapati ngani?
Kisha akaondoka akaenda zake.
Ehe.
Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Kwa hivyo ukiendelea ufike around 48 or so, chapter 48 huko mbele, I realize amefanya makosa makubwa. Yakobo amepotea. Yakobo sasa ni tajiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Wangapi mlifanya mistake za aina hiyo? Hata mkiniangalia, baadhi yenu naona tu because huwa naona hapa. Enyama ne batekerana enyama ne imanya busa chishindi. Ndengu. Ndengu na nini? Ilifanya Esau akafanya nini? Birthright. Psalms Zaburi 85. Nataka kumaliza, tunaingia katika maombi ya kufufua, ya kufufua. Okundi kama sisi ndo musala omulayi nomundu kamira sa mumbarasi. 6 85 6.
Je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako wakufurahie?
Ndio katika Kiingereza Psalms 85 6, 85 6. Uende mpaka 7. Uende mpaka 7. Sikia vile Kiingereza kinasema, alafu turudi katika Isaya. Tunaenda kushika tu hata kama ni moshi inatoka peke yake, tunaenda kuiakisha tena. Nyota yako tu hata kama imezima kabisa inadidimia. Will you not revive us again?
That your people may rejoice in you.
That your people may rejoice in you again.
Show us your unfailing love.
Show us your unfailing love. Hadi Mungu hawezi kupa tu uzima kama hakupendi. Can somebody raise their hand and say, God, you love me?
God, you love me.
Regardless of the challenges I have passed through, lakini haukuruhusu nife.
Regardless of the challenge I have passed through. Lakini hukuruhusu
Hiyo inamaanisha unanipenda.
maanisha unanipenda.
Inamaanisha unanipenda. Walikuruhusu.
Grant us your salvation.
Grant us your salvation. Nionyeshe wokovu wako. Nionyeshe wokovu wako. Wakimaliza hiyo, tunaingia kwa magoti. Isaya 42 3 4. Isaya 42.
Mwanzi uliopondeka
Mwanzi uliopondeka hautavunjwa,
hautavunja wala utambi utokao moshi hata uzima.
utambi utokao moshi hata uzima.
Atatokeza hukumu kwa kweli.
Ehe.
Hatazimia wala hatakata tamaa.
Ndio.
Hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake.
Ndio.
Nitasoma tena. Mwanzi uliopondeka hautavunja, wala utambi utokao moshi hata uzima.
Hata uzima.
Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa.
Ndio. Hata kata tamaa. That is, usikate tamaa.
Hata atakapoweka hukumu duniani,
Usikate tamaa hadi upate haki yako.
na visiwa vitaingojea sheria yake.
Na watu mahali umetoka watasikia ushuhuda wako. Tusimame katika jina la Yesu. Connect. Baba kuja, kuja hapa mbele. Unaniona tu. Watu waliibiwa nyota hapa kwa mkota. Nikikuita unakuja mbele na watu nyota zenu ziliibwa. Tunaweza songa tu. Tunaweza songa tu kidogo. Songa tu kidogo. Songa tu laini ipanuke. Hao watu nyota zao ziliibwa, tunataka kuzirejesha katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hata kama wewe ni mzee, lakini itakuja kwa mtoto wako. Tupate wimbo ya kuabudu. Nataka kurejeshea watu nyota zao, nyota za maisha yao iliibwa. My Rose, ongeza co-host, ongeza kwa hiyo laini. Kuna watu nyota zao zilifichwa, nyota zao zilibadilishwa.
Mungu wa Israeli, kuna Mungu kama wewe.
Mama kuja mbele, babu wewe, huyu wewe kuja mbele.
Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Faith, ndio pige magoti na simama on behalf of your family.
Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Faith, ndio simama on behalf of your family. Mama, enda hapo mbele on behalf of your family. Wewe enda tu mbele hapo kwa laini.
Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Oh Jehova Nisi, Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Wachana na enda hapo mbele. Kuna watu waliibwa nyota zao, wanahangaika hapa, lakini vyeo vyao.
Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Unapokuwa hapo, mwambie tu Bwana, nadai nyota yangu.
Oh Jehova Rafa, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Ambia tu Bwana, nirejeshe. Baadhi yenu utawala uliibwa, baadhi yenu biashara iliibwa, biashara iliibwa. Kulikuwa na nyota kwa boma yako ni mama na ikaibwa kama Masinda. Ambia Bwana, ambia tu Bwana katika jina la Yesu. Ambia tu Bwana, nirejeshe nyota yangu, nirejeshe nyota yangu, nirejeshe nyota, rejesha nyota ya watoto wangu katika jina la Yesu. Baadhi yenu mngekuwa watawala, mungekaa katika viti vya watawala, mungekaa katika viti vya uongozi, lakini iliibwa, barua zilibadilishwa, wengine mlibadilishwa mkiwa wasichana. Leo you are just struggling, you are just struggling, you are just struggling. Wengine certificate zenu zimepea watu ukubwa mahali katika jina la Yesu. Church, raise up your hand. We want to restore the glory of these families. Hawa wapendwa, tunataka tuwatumie as our first batch. Roho aenda allocate their destinies wherever it is katika jina la Yesu. Aenda allocate na afungue milango ambayo haikuwahi tarajiwa kwamba itafunguliwa.
Utapata mtoto ng'ambo, utajipata ng'ambo. Wewe haukufika Marekani, lakini mtoto wako atafika Marekani. Haukufika Uingereza, lakini mtoto wako atafika Uingereza. Hiyo nyota inarejeshwa katika jina la Yesu. Hiyo nyota inarejeshwa, inarejeshwa. Ambayo huko nyuma usione kwamba hujafikiwa. Kwa leo hawa ndio wamefikiwa katika jina la Yesu. Just lift up your hands as we pray for them. Ninapoombea sadaka hizi, kama umeleta mavuno pia kuja upige magoti kwa mavuno. Kama umeleta mavuno yako kuja kupiga magoti kwa mavuno yako. Wenye mavuno pia piga magoti kama una mavuno hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. We are restoring destiny. Mama kutoka wapi wewe? Kuja piga, simama kwa hiyo laini. Shetani aliiba nyota ya boma yako kupitia kwa mzee kwenda nje. Wewe piga magoti. Shetani aliiba nyota yako. Shetani aliiba nyota ya familia yako kwa kupitia kwa mzee kutoka nje, katika jina la Yesu. Kama una mavuno piga magoti katika jina la Yesu. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Leo ni ibada maalum. Leo ni ibada maalum katika jina la Yesu. Nataka kuombea watu. Mama huyu angekuwa leo kama angekuwa na supermarket kubwa huyu wa Mkota huyu, lakini iliibwa. Iliibwa. Leo angalia vile alivyo. Iliibwa. Collins, piga magoti hapo. Piga magoti hapo Collins. Waliharibia hatima yako kwa shule primary. Piga magoti hapo katika jina la Yesu. Piga magoti hapo. Nataka kuwaombea kwa jina la Yesu. Nataka kuwaombea, piga tu magoti. Wale ambao nimeita, piga magoti katika jina la Yesu. Na piga magoti ukiamini kwamba uko katika uwepo wa Mungu. Piga magoti ukiamini kwamba Mungu anakuangalia akiwa mbinguni. He is resetting your life. You are going to receive. You are going to receive your ending. Kumaliza kwako hautamaliza vile ulivyo leo katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu. Wengine wote wametoa sadaka yako, just lift up your hand. Just lift your hand and believe that God is here and we are in his presence. Hatuko tu hapa kwa mzaha, tumekuja mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, kama kuhani, kama nabii, mtumishi wako katika madhabahu haya, umenituma neno siku ya leo katika kanisa lako. Umetuma neno la ukombozi. Umetuma neno la baraka katika jina la Yesu Kristo. Rebeka, piga magoti. Rebeka, piga magoti. Piga magoti. Mwalimu, piga magoti. Magoti. Shetani alikuwa anakuja katika njia za confusion, akawatoa kwa traka ambayo amestahili ndani, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Karen, piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Katika jina la Yesu. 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 Wacha Mungu akatembee. Wacha Mungu atembee, wacha Roho atembee katika jina la Yesu. There is God in heaven. There is God in heaven who is able to deliver and set you free. You cannot continue suffering. You cannot continue suffering. You cannot continue suffering. That life is not yours. Yes, somebody take. Mtu alichukua maisha yako, tunairejesha. Hata kama wewe huwezi fanya kazi, lakini watoto wako wafanye kazi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, this service of deliverance we are restoring. Collins, unajua hiyo karatasi, hizo vitabu vilienda na ukachanganyikiwa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simamisha hapa order, sitaki movement katika jina la Yesu. Wengine wote Amini, amini tu, there is God. We are in His presence. This life you live is not yours. Huyu kijana huyu anapiga magoti, huyu kijana hapo katikati yenu huyu. Piga magoti hapo, piga magoti hapo. Piga magoti hapo. Piga magoti, piga magoti. Baba kuja piga magoti hapo. Kuja piga magoti hapo. Wengine shetani alifunga kabisa, msiendelee, msipate. Leo mnarejeshewa. Leo mnarejeshewa. Leo mnarejeshewa. Leo mnarejeshewa. Katika jina la Yesu, leo mnarejeshewa. As far as God is concerned, Mungu akiwa mbinguni amewaona. Baba, katika jina la Yesu, hawa ni watu wako. Uliwaumba ukiwa na makusudi na malengo mema. Uliwaumba mtakatifu ukiwa unawapenda. Uliwaumba ukaweka hatima mbalimbali, lakini shetani akadivert. Shetani akadivert. Shetani akadivert. Wengine wamemaliza hata miaka hawawezi wakaajiriwa, lakini mtu aliajiriwa kwa majina yao. Wengine mtakatifu, wengine mtakatifu, kuna baraka zimeshikwa katika familia zao, wanawakilisha familia zao. Kuna vijana wamepiga magoti, walistahili kuwa ng'ambo. Alipopita, walipopanga mpango wa kwenda ng'ambo, magonjwa yakamshika, akapoteza hatima ya ng'ambo. Sasa ninairejesha, sasa ninairejesha. Wale ambao